Cha kike bwana.
Mfano mimi ni nani?
Mfano
Aliambia ni peki. Yeye alilokotaka kule kusema kama
Uko na mimba wewe.
Unalia nini?
Kimya. Wanakijiji, tunaona kwamba tumekwisha kumpoteza mfalme. Sasa ni lazima, hatuwezi tukakaa bila mfalme, Si ndio?
Ndiyo mo. Ndiyo.
Magoti. Amuka, amuka! Kwa hiyo wanakijiji, nyinyi wenyewe mnajua wale vijana mashuhuri ya tunaweza tukamtia hapa, anafanya kazi vizuri. Sasa muongee kwa dakika 3, nipe jibu. Wazo nzuri wapi?
Hapa tulikuwa batu wenye tulikuwa napiganishia hii kijiji yetu, na hakuna mwingine mwenye ko très fort sa vile bwana Goste. Hii kiango mwata tudilishe sasa, bwana Goste ndio tunampa hivi, kwa sababu yeye ndio alikuwa mpingaka mfalme sana, na yeye ndio iko na pouvoir atamaîtriser hii kijiji yetu ya Bateswai kwa amani na kwa furaha pia. Bwana Goste ndio tumpe pouvoir apite pale. Sawa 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 sawa.
Sawa. Sawa. Vamele, vipi? Mmesema nini? Mmekwisha ongea?
Bwana Magoti, tunaongea tushesha kikao. Mtu mmoja muhimu sana mwataongoza kijiji yetu ya Bateswai
Nani huyo?
Ni bwana Goste, kwa sababu yeye ndio yuko shujaa sana kushinda sisi wote.
Huyo Mbagoste yuko wapi?
Yeu yeu yeu.
Kuja.
Hiyo huyu ndio wanakijiji wamemchagua kuwa mfalme wa kijiji Bateswai, si ndio?
Lakini mtoto wangu makizalika akikuwa mwanaume ndio atabeba nafasi ya mama.
Hapana.
Ndio.
Hapana.
Ndio.
Hapana. Hatutatumikishiwa la barua bambili kisha alikuwa mtu mbaya.
Sasa hapo tumempanda Bwana Goste kuwa nani?
Mfalme Bateswai.
Wa kijiji. Yaani tukimpanda huyu kijana ina maana ya kwamba wanawake wote watafanya nini?
Watarudia.
Sasa kwa mamlaka niliyobaki nayo, mimi nataka kumvika Goste kijana kuwa mfalme wa kijiji Bateswai. Lamuka,
Tuteseke.
Lamuka, mvika kuwa mfalme wa kijiji Bateswai. Kuanzia leo umekuwa mfalme wa kijiji hiki. Agosti, mafu zako unaweza ukasimama na uwape watu.
Ah, depuis babangu na mamangu alikufa, nateseka. Mzee Kichecha kete tena kuniangalia, mfalme mweko hapa nione na faida, si hata gisi bweni fanya. Nateseka.
Linda. Vipi? Vipi mwanangu, mbona umeshanyamaza sana?
Nakaa hivi kwa sababu sina furaha.
Una furaha nini mwanangu? Ni lazima uwe na furaha. Hauna furaha nini mwanangu? Ni lazima uwe na furaha mwanangu, lazima uwe na furaha kwa sababu ni wanakufa wanapita, sisi tunabakia duniani kisha wengine. Sasa ni lazima uwe na furaha, ndiyo. Sawa. Siku nyingine nikifika hapa sikukute tena mwali hii ya stress stress hivi, sawa?
Nilimuulizaka baba yangu kwa sababu sijawahi kuona wanawake kwa hii kijiji, kwa sababu ya nini? Na hivi bwali kutoka kuongea.
Jambo la hii kijiji mwanangu ni jambo ngumu. Nilikuwa nikisumulia na baba yako hapo nyuma, alinieleza kila kitu, lakini kama alikuficha ni kwa sababu ya kuwa na hiyo roho ngumu. Lakini kitu kenye kilitokeaka katika hii kijiji usiwe na wanawake ilikuwa ni hii.